Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana siku hii ya leo katika mahafali haya ya tatu ya wahitimu wa elimu ya juu ambao walitunukiwa stashahada, shahada, shahada za uzamili na uzamivu katika vyuo vikuu nje ya nchi katika mwaka 2022. Ndugu zangu, nichukue fursa hii pia kumshukuru sana mkurugenzi na uongozi mzima wa Global Education Link kwa kumwalika Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda kuwa mgeni rasmi katika sherehe ya mahafali haya, ambaye kutokana na majukumu mengine ya kitaifa amenituma mimi kumwakilisha. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa niaba ya Profesa Mkenda, nipigieni makofi tafadhali. Maana mambo haya bwana, mawaziri si wako wengi. Angeweza kuamua tu waziri wa afya aje, si ndio? Angeamua tu kuwa waziri wa ulinzi aje, lakini akanambia bwana, hapana bwana, nenda wewe. Kwa hiyo mimi namshukuru na niko hapa ndugu zangu kwa niaba yake. Makofi mengi kwake vile vile. Ndugu zangu, sisi kama serikali tunatambua mchango mkubwa wa Global Education Link kwa serikali kwa kuwasaidia wanafunzi wa Kitanzania kupata fursa ya elimu ya juu nje ya nchi. Pia tunathamini sana ushirikiano mliotoa kwa serikali katika jitihada za kuwarejesha wanafunzi wa Kitanzania waliokuwa wamekwenda masomoni nchini Ukraine kutokana na uvamizi wa Urusi nchini humo. Ndugu zangu, sisi tunawashukuru sana sana sana. Moleli bwana, Waarabu wana msemo wao na mimi naomba niuseme hapa. Watu wameongea Kiingereza hapa, wameongea Kirusi, lakini mimi naomba niongee Kiarabu hapa. Waarabu wana msemo wao, wanasema man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Huo msemo wa Kiarabu au maneno hayo ya Kiarabu, yule ambaye hawezi kumshukuru binadamu au kuwashukuru binadamu wenzake kwa mema waliomfanyia, hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Moleli, sisi kama serikali tunakushukuru. Jambo lile lilikuwa ni kubwa, watu walikuwa wako kwenye taharuki, hata nchi yenyewe ilikuwa iko kwenye taharuki, lakini ulichukua initiatives kuhakikisha vijana wale wanarudi wakifika hapa kwenye ardhi ya nchi yetu wakiwa salama. Tunakushukuru sana kaka. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa, nimeambiwa leo tunasherehekea mahafali ya tatu ya wahitimu wa elimu ya juu, ambapo mahafali ya kwanza yalifanyika mwaka 2019 yakiandaliwa na Global Education Link. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa maono haya na dhamira nzuri mlionayo kwa wahitimu, wazazi wao na taifa kwa ujumla kwa kuanzisha mahafali haya. Nimefurahi kuambiwa kuwa mahafali haya si tu yanawalenga wahitimu waliokuwa wameandaliwa katika vyuo vikuu vya nje ya nchi kupitia Global Link, lakini pia
Hata wengine waliosoma nje ya nchi kupitia ufadhili wa serikali na taasisi zingine za umma.
na binafsi. Ndugu zanguni, hongereni sana kwa kufanya coordination hii kubwa ambayo imetukutanisha hapa leo. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kuhitimu masomo ya elimu ya juu ni matokeo ya jitihada ya muda mrefu, si kwa wahitimu wenyewe tu, bali pia hata kwa wale waliosaidia kufikia hatua hii. Wapo wazazi au walezi na wafadhili waliolipia gharama za masomo. Wapo walimu wa vyuo waliowafundisha, wapo Global Education Link na wengine wengi ambao siwezi kuwataja wote hapa. Kwa ujumla, tunawashukuru sana kwa ufadhili huo mkubwa, na hili lilikuwa ni jukumu la serikali, lakini nyinyi kipekee mkaweza kulibeba pamoja na wadau wengine. Ndugu zangu, sisi kama serikali tunawashukuru tena sana sana sana. Ndugu zangu, wageni waalikwa, wahitimu, mabibi na mabwana, Nachukua nafasi hii kuipongeza Global Education Link kwa kazi kubwa ya kuwasaidia wahitimu hawa kujiunga na vyuo maarufu na bora nje ya nchi na kuendelea kusimamia na kufuatilia maendeleo yao Ya kitaaluma na kijamii muda wote walipokuwa masomoni hadi kufikia hatua hii. Nafahamu na napenda kusema mbele ya wageni waliopo hapa kwamba Global Education Link ni kampuni inafanya vizuri zaidi ya kampuni zingine za uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi kwa kufuata sheria na miongozo iliyowekwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Na ndio maana watu wa tume leo wenyewe wako hapa. Aidha, ninawapongeza sana Global Education Link kwa kuendesha huduma zao kwa Watanzania wenye mahitaji ya kusoma na kujiendeleza kitaaluma nje ya nchi kwa weledi wa hali ya juu na kwa kufuata sheria na taratibu za nchi zilizowekwa. Pia nawapongeza kwa ushauri wanaotoa kwa serikali katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikabili elimu ya juu, hasa hasa katika wigo huo wa kimataifa. Kwa kutambua mchango huo wa Global Education Link, serikali itaendelea kuboresha mazingira mazuri kwa ajili ya mawakala wa vyuo vikuu nje ya nchi kuendesha shughuli zao hapa nchini. Ndugu zangu, ndugu wageni waalikwa, wahitimu, mabibi na mabwana, naomba nichukue fursa hii kueleza kwa ufupi sababu zilizopelekea serikali kutambua juhudi na msaada wa Global Education Link na taasisi zingine za uwakala wa elimu ya juu nje ya nchi. Ni dhahiri kwamba utandawazi duniani unasababisha fursa mbalimbali katika sekta ya elimu ya juu kuibuka kama ilivyo katika sekta nyingine. Hii ni pamoja na kuwawezesha wanafunzi kupata fursa ya kujiunga na vyuo vikuu nje ya nchi kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu. Kama ilivyo duniani kote, kuongezeka kwa mahitaji ya wanafunzi kwenda kusoma nje ya nchi takriban miaka 20 iliyopita kulisababisha mawakala wa elimu ya juu nje ya nchi kujitokeza na kuanza kudahili wanafunzi nchini kwenda kusoma nje ya nchi. Hamu ya wanafunzi wa Kitanzania kudahiliwa katika vyuo vikuu nje ya nchi inasukumwa na sababu kadhaa, na mojawapo ya sababu hizo ni kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wanaojiandikisha katika shule za sekondari na kupelekea ongezeko la idadi ya wahitimu wa elimu ya sekondari wenye sifa za kujiunga na vyuo vikuu nchini. Hata hivyo, ongezeko la idadi ya wahitimu wa elimu ya sekondari pamoja na mahitaji yao makubwa ya elimu ya juu havilingani na nafasi ya udahili zilizopo katika vyuo vyetu vya ndani. Sababu hizi zimechochea baadhi ya wanafunzi wa Kitanzania kukimbilia nje ya nchi kujiunga na vyuo vikuu ambako nafasi za masomo zinapatikana kwa wingi kulingana na sifa zinazohitajika. Hapa naweza nikaifafanua kidogo tu. Ndugu zangu, tukichukulia mfano katika sekta ya afya, vyuo vyetu vikuu vyote Tanzania nzima ukivichanganya vina nafasi 2000 na nafasi 2000 tu. Lakini kwa mwaka jana peke yake kulikuwa na application zaidi ya 6,000 kwenda degree hizi za udaktari kwenye eneo la afya. Kwa hiyo utakuta nafasi tulizokuwa nazo sisi katika vyuo vyetu vya ndani ni nafasi 2000 tu ndio ambayo tunaweza tukadahili. Lakini uhitaji wa soko au mahitaji zile application zote zilikuwa ni zaidi ya 6,000. Tafsiri yake ni nini? Ukishachukua hao 2000 wakishajaza nafasi hizi kwenye vyuo, wale 4000 ina maana wanabakia kuwa redundant. Kwa hiyo njia pekee ya kufanya ni kitu gani? Ni lazima milango hii sasa tuweze kuifungua, tuhakikishe fursa hizi tunaweza kuwapa vijana wetu kuhakikisha kwamba wanakwenda kusoma kwenye maeneo hayo ya nje, na wenzetu wa Global Link bahati nzuri wako tayari kusaidia kwenye eneo hilo. Kuongezeka kwa idadi kubwa ya Watanzania wanaohitaji kujiunga na vyuo vikuu nje ya nchi kumechochea kuanzishwa kwa taasisi za uwakala zinazowasaidia wanafunzi kupata fursa za kudahiliwa katika vyuo vikuu nje ya nchi. Kutokana na umuhimu wa taasisi hizi kwa wanafunzi wetu na taifa kwa ujumla, serikali iliamua kuwatambua rasmi mawakala kwa kuwapatia leseni ya kutekeleza majukumu yao ya kudahili wanafunzi nchini kwa ajili ya kujiunga na vyuo vikuu nje ya nchi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi.
Kwa sasa jambo hili baada ya kuona tuna changamoto hii, kwa sisi kama serikali tuweze kufanya maamuzi haya ya kutambua uwepo wa mawakala hawa na kuwasajili kisheria. Ndugu wahitimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali itaendelea kuwapa msaada unaohitajika na mawakala kwa kuwajengea mazingira mazuri ya kufanya shughuli zao bila kuingiliwa. Aidha, ninaahidi kuwa wizara itaanza kuwakaribisha na kuwapa kipaumbele mawakala hawa katika mijadala ya kutunga sheria, kanuni na miongozo ya elimu ya juu kimataifa kutokana na ujuzi na uzoefu walionao katika sekta hii muhimu. Ndugu zangu, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, mwaka jana, mwaka 2021 tarehe 22 mwezi wa 4, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza wakati akihutubia Bunge alielekeza Wizara ya Elimu tuweze kuangalia upya mfumo wetu wa elimu, tuweze kuangalia upya sera yetu ya elimu, lakini tuweze kuangalia upya na sheria pamoja na mitaala yetu ya elimu. Kwa ndugu zangu, tayari hivi sasa wizara inapitia mitaala pamoja na sera hiyo yetu ya elimu ili twende basi tukajibu au tukatoe majawabu ya dhamira na nia njema ya Mheshimiwa Rais ya kulitatua taifa letu, ambapo alielezea wazi wazi kwamba imekuwa sasa kwa muda mrefu vijana wengi au wahitimu wengi wanapotoka kwenye vyuo vyetu pamoja na maeneo mengine hawawezi kujiajiri wala kuajirika. Twende tukatengeneze mtaala au sera ambayo itakwenda kutatua changamoto hiyo kwa kuhakikisha kwamba tunakwenda kutengeneza umahiri na ujuzi kwenye eneo hilo, ili mhitimu katika ngazi yoyote ile atakapotoka aidha aweze kuajiriwa au aweze kujiajiri. Nadhani wamekuja baadhi ya viongozi hapa wamezungumza changamoto hii tuliyokuwa nayo ya mindset ya vijana wetu pamoja na mienendo na tabia na vitu kama hivyo. Hivi vile vyote vinatakiwa generally viwe covered kwenye mitaala yetu. Kwa hiyo tunafanya hiyo mapitio hayo na kazi hiyo ndugu zangu inaenda vizuri. Tunadhania au tunadhamiria nadhani kabla ya mwisho wa mwaka huu tuweze kukamilisha, na ikiwezekana ifikapo Januari 2024 basi tuweze kuanza ile mitaala yetu mipya. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na serikali kwa ujumla inatambua uzalendo na mchango wa Global Education Link kwa huduma nyingi inazotoa kwa Watanzania, ikiwemo kutoa ushauri nasaha kwa wanavyuo watarajiwa juu ya kufikia maamuzi sahihi ya kujiunga na elimu ya juu ndani na nje ya nchi kwa wanafunzi wa Kitanzania na hatimaye kuwasaidia kupata fursa za elimu ya juu nje ya nchi katika fani mbalimbali ambazo ama hazina nafasi za kutosha ama hazifundishwi katika vyuo vyetu ndani ya nchi, kama nilivyoelezea mwanzoni, na ushahidi kabisa wapo vijana ambao tayari wanakwenda kujiunga na vyuo mbalimbali huko nchini. Ndugu zangu, baada ya kuruhusiwa kisheria kutimiza majukumu ya uwakala wa elimu ya juu ya kimataifa, Global Education Link imewanufaisha Watanzania wengi na serikali kwa ujumla. Nimeambiwa kuwa kupitia uwakala wa Global Link nchi imepata wahitimu wa elimu ya juu ya nje wa elimu ya juu nje ya nchi zaidi ya 2500 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2007. Makofi mengi kwao tafadhali. Wenye ari kubwa, bidii ya kulitumikia taifa hili kwa weledi na kuchangia katika maendeleo ya nchi katika sekta mbalimbali. Na leo hapa nadhani tuna wahitimu zaidi ya 400 ambao wako hapa. Kwa hiyo ni kazi kubwa ndugu zanguni kwenye eneo hili. Ndugu zangu, ni ukweli ulio dhahiri kuwa nchi yetu imekuwa ikinufaika na mambo mengi kutokana na wanafunzi wa Kitanzania kwenda ughaibuni kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu. Uwepo wa wanafunzi nje ya nchi umekuwa ukiimarisha mahusiano ya kimataifa kati ya nchi yetu na nchi ambazo wanafunzi wetu wako masomoni katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, kukuza taaluma na ujuzi mtambuka wa wafanyakazi.
Kwa wafanyakazi katika sekta mbalimbali, kuchukua maarifa na ujuzi katika nchi zilizoendelea na kuhamishia katika nchi yetu na kuhamisha teknolojia na uvumbuzi kutoka katika mataifa yanayoendelea. Hivyo hakuna shaka yoyote kuamini kuwa wahitimu hawa waliorejea nyumbani watakuwa wameiva, wenye uadilifu na weledi wa hali ya juu, na watakuwa mfano wa jamii kutumia elimu walioipata nje ya nchi kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa sababu hiyo, ninawasihi waajiri nchini kuwapa fursa wahitimu hawa kuonyesha maarifa na ujuzi walioupata nje ya nchi kwa kuwapatia ajira katika sekta za umma na binafsi. Kwa sisi kama serikali tuko tayari. Nadhani wameleta ombi hapa kwamba wakati mwingine tunapotangaza nafasi za ajira wao wanakuwa bado hawajapata vyeti vyao, lakini waondoe wasiwasi. Hivi sasa ajira zinatangazwa katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna windows ambazo zilifunguliwa katika mwaka uliopita wa fedha, lakini hivi sasa nadhani muda mchache ujao tutatangaza nafasi nyingine, na nyinyi kama Watanzania wengine mnayo fursa hiyo ya kuhakikisha kwamba mnakwenda kuomba maeneo hayo ili kuweza kupata ajira hizo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kutokana na soko la ajira rasmi hapa nchini kuwa finyu, wahitimu ambao hawatabahatika kupata ajira hizo, ipo haja kwao kutumia taaluma zao, maarifa na uzoefu walioupata nje ya nchi ili kujitafutia ajira binafsi zenye malengo ya kuijenga nchi na kubadilisha maisha yao kupitia njia za ubunifu na usanifu endelevu. Kwa hiyo kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri hapa, ni kweli kabisa fursa zetu za ajira kwa upande wa serikali ni chache, hata zile za binafsi nazo vile vile ni chache. Kwa hiyo kuna haja ya watu kutengeneza mtazamo chanya kwa pale ambapo hatukuweza kubahatika kupata ajira hizi kutokana na uchache wake, basi tuweze kuweza kuangalia fursa katika maeneo mengine binafsi. Ndugu wageni waalikwa, wahitimu, mabibi na mabwana, Wizara inaunga mkono uongozi wa Global Education Link kwa kutumia sherehe hizi za mahafali kuboresha kanzi data kwa maana ya database ya wahitimu waliosoma nje ya nchi kwa ajili ya matumizi ya serikali na wadau wengine wa maendeleo nchini. Ninaahidi kuwa wizara itaanza kunufaika na uboreshaji wa ripoti iliyopo ya wahitimu elimu ya juu nje ya nchi kwa kutumia kanzi data inayoandaliwa na Global Education Link kila mwaka. Kwa hiyo bwana, nadhani hili jambo tuliliongea kwamba bado hatuna takwimu sahihi. Nadhani kwa kushirikiana na nyinyi tutaweza kutengeneza taarifa au database ya kuhakikisha kwamba tuna catch kwa wale wote ambao wamekwenda nje ili kujua namna gani tunaweza tukawatumia katika fursa mbalimbali ambazo tunazozipata. Ndugu wahitimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niupongeze pia uongozi wa Global Education Link kwa kutumia sherehe hizi za mahafali kwa kuwaaga wanafunzi wanaokwenda katika nchi mbalimbali kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu kwa mwaka wa masomo 22/23. Kwa wanafunzi mnaoondoka kwenda masomoni nje ya nchi, ninawasihi mkazingatie masomo ili muweze kutimiza malengo yenu ya kitaaluma na kuisaidia nchi kuongeza wataalamu mbalimbali, hususan wakati huu wa kuelekea kwenye mapinduzi ya viwanda. Kwenda kinyume na matarajio ya serikali muwapo masomoni ni jambo ambalo halikubaliki. Serikali haitarajii kusikia Watanzania walioko masomoni wanajihusisha na uhalifu wa aina yoyote, ikiwemo biashara haramu ya madawa ya kulevya na matendo mengine yatakayoifedhehesha au kuidhalilisha imeji ya nchi yetu kwa namna yoyote. Ndugu zangu wahitimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa wahitimu wetu napenda nami nitumie fursa hii kuwapongeza sana wote ambao mlitunukiwa stashahada, shahada, shahada za uzamili na shahada za uzamivu na za fani mbalimbali katika vyuo vikuu nje ya nchi kwa mwaka 2022. Nawapongezeni sana kwa juhudi kubwa mlioonyesha katika kipindi chote mlichokuwa masomoni nje ya nchi hadi kuhitimu masomo yenu Na kuonyesha uzalendo wa kuamua kurudi nchini kuja kutumikia elimu mliyoipata nje ya nchi kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali katika nchi yetu. Ndugu zangu, mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana, mko 400. Kwa mnakuja kuungana na wana vyuo wengine ambao wamehitimu hapa kuhakikisha kwamba tunasukuma mbele gurudumu letu la maendeleo. Ndugu zangu wahitimu, mabibi na mabwana, kwa nafasi yangu ya uwaziri mwenye dhamana ya elimu ya juu, mzazi na mlezi, natambua umuhimu wa elimu ya juu katika maendeleo ya ulimwengu wa sasa. Napenda niwasisitize umuhimu wa kujiendeleza kwa ngazi ya elimu ya juu zaidi ili muwe wataalamu mliobobea kwenye taaluma zenu. Ninawaasa msiache kuitafuta elimu kwa udi na uvumba, kwani atafutaye hachoki. Sasa hapa bwana tuongee jambo dogo tu. Ndugu zangu, ni wazazi ambao tuko hapa, hatuna urithi pekee wa kuwapa vijana wetu zaidi ya jambo hili la elimu. Na mzee Moleli na Moleli mdogo, nitumie tena msemo wa Kiarabu usemao idha mata ibn adam nqata amaluhu ila min thalath. Dokta, hii hujui wala usisikilize kwa makini kwa masikio haya. Waarabu wanasema idha mata ibn adam nqata amaluhu ila min thalatha. Huo ni msemo, ni maneno tu ya Kiarabu. Ndugu zangu, Waarabu wanasema siku anapokufa binadamu, ambapo tunaamini kila mtu atafanya nini? Atakufa, kwa sababu kufa kumeumbwa na kufa kupo. Yameisha matendo yake, isipokuwa mambo matatu yanabaki. Jambo la kwanza, Waarabu wanasema sadaka tijari. Ukiwa umetoa sadaka yenye kuendelea, kwa hiyo ile sadaka itabaki. Na sadaka hizo dokta ziko nyingi. Wanasema kupanda miti ni sadaka, kuchimba barabara, kutengeneza barabara ni sadaka, kujenga hospitali ni sadaka. Kwa hiyo sisi tunafanya sadaka nyingi sana, lakini zile sadaka zinazoendelea tukiondoka hapa duniani zile sadaka zitabakia, sio? Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, au ilmu nafia, au ukatoa elimu yenye manufaa. Elimu ile itabaki hata kama wewe ukiwa haupo. Kwa hiyo Mzee Moleli bwana, umetutengenezea chombo hiki Global Education Link. Hata wewe ukiondoka kesho, chombo hiki kitabaki. Hata Moleli akiondoka kesho, chombo hiki kitabaki. Lakini sio ubaki wa chombo hiki. Tafsiri yake ni kitu gani? Hata nyinyi mkiondoka na Global Link nayo, Global Education Link ikiondoka, hawa wahitimu 400 hawawezi kuondoka siku moja. Kwa hiyo tumetoa elimu yenye manufaa. Lakini tumesema hapa hawa watu wamehitimu kwenye fani mbalimbali. Fani hizi tutakwenda kuzitumia kwenye maeneo hayo kwa maendeleo mapana ya nchi na taifa letu. Jambo la tatu wakasema au lida swaliha, au kazaa mtoto mwema. Na kwa mujibu wa maneno haya, mtoto mwema hapatikaniki bila elimu. Kwa hiyo watoto hawa tunawaacha leo, hata sisi tukiondoka tumeacha watoto ambao ni wema. Hawa sisi tukiondoka watatuombea dua. Mmefanya jambo kubwa sana. Inawezekana thamani yake tusiweze kuiona sasa hivi tuliposimama hapa, lakini huenda mbinguni huko tunakokwenda tukaenda kuona mambo haya, malipo yake ni makubwa sana na makubwa ambayo inawezekana yasimithilike kabisa. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, ni kipekee sisi kama serikali tuwashukuru sana, lakini tunaamini mmejitengenezea sadaka sio kwenye maisha yenu tu ya hapa duniani na maisha ya vijana wetu hawa pamoja na taifa kwa ujumla, lakini hata maisha ya huko tunakokwenda.
Lakini tunasema hatuna urithi bora wa kuwapa vijana hawa katika ulimwengu huu zaidi ya elimu. Ndio ustaarabu wetu unatengenezwa huko, ndio mwelekeo wetu unatengenezwa huko, ndio kila kitu chetu kinatengenezwa huko ndani ya elimu. Kwa hiyo tumeambiwa sisi, shikeni sana elimu wala msimwache aende zake. Ndugu zangu, wageni waalikwa, wahitimu wa mabibi na mabwana, nichukue fursa hii tena kuwakumbusha wahitimu kuwa popote mtakapobahatika kupata fursa ya kufanya kazi, fanyeni kazi kwa kubeba taswira nzuri ya elimu ya juu nje ya nchi, ili Watanzania wengine watamani na waone fahari kusoma nje ya nchi. Kupitia Global Education Link na mawakala wengine wa vyuo vikuu nje ya nchi, kwa kufanya kazi kwa weledi, uadilifu, uaminifu, umakini na kulinda maslahi mapana ya umma wa Watanzania. Aidha, nawaasa kwa nafasi mtakazokuwa mmepata katika ajira, iwe katika sekta ya umma au sekta binafsi au kujiajiri wenyewe, epukeni vitendo vyovyote vya rushwa na muogope rushwa kama ukoma, kwani rushwa ni adui wa haki. Kumbukeni ahadi ya uzalendo wa taifa letu, rushwa ni adui wa haki, sitatoa wala kupokea rushwa. Ndugu zangu, kwa wazazi na walezi wa wahitimu hawa, tunawashukuru sana kwa kutambua umuhimu wa elimu ya juu na hasa kwa kuamua kujinyima na kuwasomesha vijana hawa nje ya nchi, tena kwa gharama kubwa. Kama nilivyosema hapo awali, serikali inapata hamasa ya kuendelea kutoa elimu bila malipo kwa elimu ya msingi na sekondari kwa kuona mwitikio huu wa wananchi katika kuwaendeleza vijana katika elimu ya juu ndani na nje ya nchi. Tunatambua changamoto tunazozipitia kuwahudumia vijana wenu, lakini tunawatia nguvu muendelee kutafuta ili malengo ya vijana hawa na matazamio na matamanio yenu katika kama wazazi na walezi yatimie. Katika eneo hili, ndugu zanguni, nadhani imeelezwa hapa, Dr. Mollel ameongea kidogo. Mwaka jana mwezi wa 10, tarehe 10 mwezi wa 10, Mheshimiwa Rais tulipata fedha zile za ahueni ya Uviko 19 zaidi ya trilioni 1.3. Na sehemu kubwa sana Mheshimiwa Rais ya fedha zile aliridhia zitumike katika eneo pana la elimu, ambayo ni zaidi ya bilioni 304 zilikwenda kwenye sekta ya elimu. Lakini sio eneo hilo tu, ndugu zanguni, nadhani mmeona katika hotuba yetu ya bajeti ya mwaka huu kama serikali, ile ada ya kidato cha 5 na cha 6 vile vile Mheshimiwa Rais ameweza kuiondoa. Lakini mwaka jana Mheshimiwa Rais aliridhia vile vile ya watoto wale ambao walikuwa wameacha shule kwa sababu mbalimbali, alitoa nafasi na ruhusa kuhakikisha kwamba watoto wale waweze kurejea shuleni. Hizo zote ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa haki hii ya elimu ya kikatiba ambayo ipo katika katiba yetu kwa Watanzania wote. Lakini sambamba na hilo, nadhani mmeona ujenzi wa shule mbalimbali katika maeneo yetu, sababu bajeti yetu ile ya elimu imeweza kupanda kwa kiasi kikubwa sana, hasa hasa kwenye miundombinu. Lakini hatufanyi hivyo tu. Serikali imeweza kutenga fedha zaidi ya bilioni 972 kwa ajili ya upanuzi na ujenzi wa vyuo vikuu vipya. Najua kuna baadhi ya kada hapa haziwezi kufundishika hapa nchini, lakini baada ya kuona hivyo na baada ya kuona fursa hiyo, Mheshimiwa Rais ameridhia matumizi ya bilioni 972. Tunakwenda kujenga vyuo vikuu katika mikoa mbalimbali nchini ambayo ilikuwa haina vyuo vikuu au matawi ya vyuo vikuu, lakini tunakwenda kuboresha vyuo vikuu vilivyopo. Tuna vyuo vikuu vya serikali karibu 14. Tunakwenda kuboresha vyuo hivyo kwa kujenga miundombinu mingine mipya, lakini tunafanya ukarabati, lakini vile vile tunakwenda kusomesha wahadhiri pamoja na Madaktari katika eneo hili kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunakwenda kutengeneza human resource ya kutosha. Lakini sambamba na hilo, kwa upande wa mikopo ya elimu ya juu, nadhani mnafahamu mwaka 2021 bajeti yetu kama serikali ilikuwa ni bilioni 464. Lakini 21/22 ilipanda kutoka bilioni 464 mpaka bilioni 570. Na mwaka huu 22/23 imepanda tena, imekwenda bilioni 770. Kwa hiyo kila mwaka tumesema tuongeze huo wigo kwa sababu wale wanaomaliza kidato cha sita wanakuwa ni wengi na uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo hata ili eneo la wanafunzi ambao wanakwenda kusoma nje nalo vile vile tumelitengenezea utaratibu wake kwa wale wahitaji ambao tunaona kwamba kada hii ni muhimu kufundishwa na haitolewi hapa nchini, lakini vile vile inahitaji ufadhili wa serikali. Tumekuwa tukifanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo katika eneo hili. Lakini kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais katika Royal Tour aliyofanya amefungua nchi kwa kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuja katika sekta mbalimbali ikiwemo pamoja na sekta hii ya elimu. Kwa ndugu zangu, hivyo ndivyo tunavyokwenda. Ndugu zangu, ninaomba kumalizia kwa kuwashukuru tena, kwa kumshukuru tena mkurugenzi mtendaji na uongozi mzima wa Global Education Link kwa kunialika katika sherehe hizi za mahafali ya tatu ya wahitimu wa elimu ya juu kwa vyuo ambavyo viko nje ya nchi. Na kama nilivyosema mwanzo, nilisimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri anakushukuru bwana. Maana mawaziri si wako wengi, lakini ukaridhia kwamba awe waziri wa elimu, naye akakasimisha kwangu. Kwa hiyo tunakushukuru kakangu. Lakini pia tumeambiwa kwamba kutakuwa na vyeti, na sisi kama wizara tuko tayari kuvipokea vyeti hivyo vya wahitimu pindi vitakapokuwa tayari vimeshahakikiwa na wenzetu wa TCU, basi viletwe tu wizarani pale, na sisi hatutasita kuvipokea na kuvisaini kwa ajili ya kuwapa vijana wetu. Lakini ndugu zangu, kabla sijatamatisha, tuko kwenye mjadala wa mitaala yetu ile niliyozungumza mwanzoni, na nadhani tutafanya mdahalo mkubwa sana na tutahitaji sana mawazo yenu ili kujua ni elimu ya aina gani mnayohitaji kwa ajili ya taifa letu. Naomba sasa nimalizie kwa kuwatakia kila la heri na kuwakumbusha kushiriki kwa kikamilifu katika sensa itakayofanyika siku ya Jumanne tarehe 23 Agosti. Tuombe sana twende tukashiriki kwenye zoezi hili muhimu kwa maendeleo mapana ya taifa letu. Lakini sambamba na hilo, naombe sasa tuweze kusherehekea mahafali haya ya vijana wetu ambao wamehitimu katika vyuo mbalimbali nje ya nchi. Tusherehekee kwa amani na utulivu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.